Hongera kwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Hongera pia kwa kumfunga mtani kwa mara ya pili mfululizo.
Nashukuru Mungu kwa sababu tumeweza kushinda game ngumu ambayo kusema kweli mimi mwenyewe nilikuwa na sijaona mechi ngumu ya msimu huu kama hii ya leo. Hii mechi ilikuwa tough sana kwa sababu wachezaji wengi walicheza kwa tahadhari. Simba wameweza kuja na plani tofauti kabisa na msifu mwalimu wao Benchika ameweza kuja na mbinu za kumfanya Yanga asipate magoli mengi, lakini kwa bahati mbaya au nzuri kwao wamepata bao ambalo lilitutia pressure kweli kweli. Kipindi cha pili, kwa sababu dakika zilikuwa zimebaki chache mpira uweze kumalizika, Simba wakapata nguvu wakaweza kutushambulia. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nasema hii ndio mechi ngumu ambayo nimeweza kuiona msimu huu, lakini tunajipongeza tumeweza kuchukua pointi 6 kwa mtani, kitu ambacho hakitokei mara kwa mara. Hata ukichunguza historia ya ligi yetu, Yanga mara ya mwisho tulichukua pointi 6 kwa Simba 2016 home and away, magoli mawili magoli mawili, lakini tena safari hii tumeweza kuchukua tena pointi 6. Kwa hiyo hichi kitu hakitokei. Ukimsachi Simba mara ya mwisho kushinda mara mbili, unaweza ukamkosa sana kwenye miaka hii ya karibuni, lakini Yanga tumeweza kuchukua tena. Hii ni kwamba tuko vizuri, lakini Simba ameleta ushindani wa kweli kwenye mechi ya leo.
Sawa, Young Africans wamemiliki mchezo kwa asilimia kubwa ndani ya dakika zote 90, lakini hatujashuhudia nafasi nyingi za magoli zikitengenezwa. Labda wewe kama shabiki, kwa ni sehemu gani ambayo unahisi labda Young Africans walikuwa au sehemu gani ambayo Simba walikuwa bora zaidi mpaka Yanga hawakufanikiwa kutengeneza nafasi za magoli?
Yanga tumefanya kile kitu ambacho tumezoea kukifanya, lakini Simba ndo alikuja na mkakati mzuri sana wa kujilinda. Kwa sababu ukiangalia leo Clatous Chota Chama ameleta maajabu mengine kwamba mimi sijawahi kumuona ni anacheza defensive, yani defensive, yani central midfield, lakini leo kacheza kiungo cha chini kama sikosei. Hata kama alikuwa juu, lakini alikuwa anacheza beki. Muda mwingi alikuwa nyuma anakaba. Sijawahi kumshuhudia Chama akiwa anakaba kiasi hichi kwenye hii mechi. Ameni surprise, lakini wachezaji wa Simba walikuwa wanacheza kwa tahadhari kubwa. Walikuwa wanajua kabisa tumefunga magoli mawili, sio kama tunaweza tukayarudisha kirahisi. Kwa hiyo wakazidi kuzuia ili asifike mengi, kwa sababu Yanga ni timu ambayo ukijifanya unabishana nayo siku zote utaumia mapema. Ndio maana wakawa wanazuia kama alivyokuwa wanazuia Mamelodi Sundowns. Wameweza kufanikiwa. Tumewafunga magoli mawili na wapongeza kwa mbinu walizokuja nazo kutuzuia sisi. Lakini yote kwa yote tunafurahi tumechukua pointi 3.
Sawa, baada ya kufanikiwa kushinda mechi ya pili mfululizo dhidi ya mtani, mechi ya kwanza ambayo Simba Sports wao walikuwa ndio wenyeji wa mchezo, Young Africans mlifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 5-1. Mechi ya leo Simba wakiwa wageni wa mchezo huu, mmefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 tena, na hiyo inajumlisha kwamba kwa msimu huu Simba wamepoteza mechi zote mbili dhidi ya Young Africans. Kwa namna ambavyo ligi imeendelea, mechi zilizobakia pamoja na performance walionao Young Africans kwa sasa, je, hii inaashiria kwamba tayari nyinyi ni mabingwa?
Hapana, ligi bado ngumu kwa sababu huyu tumemfunga mtani wetu, lakini bado kuna mechi nyingi huko mbele. Kuna mechi nyingi ambazo tunataka tukabiliane nazo. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa, lakini huwezi kusema sisi ndio mabingwa wakati kuna michezo mingi sana haijachezwa. Huko mbele kuna mechi zingine, ila mimi naamini kabisa msimu huu hatuwezi kukosa ubingwa. Japokuwa bado hatujauchukua, tuna nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa kuliko timu yoyote. Na wenzetu naona kabisa kama wanaweza kupambania nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu na ya pili wanaweza wakapambania wakazipata wakaenda kimataifa.
Sawa, wanasema kwa jirani panapokuwa panafuka moshi au kama kwa jirani hapajatulia lazima utasogea na kutoa chochote, kama ni ushauri, kama ni nini. Una neno lolote kwenda kwa mashabiki wa Simba Sports?
Mashabiki wa Simba wajifunze mpira. Sisi tumewahi kupitia kipindi kama hichi, tukasota kweli kweli, wao walikuwa wanachukua wakawa wanafurahi. Waliahidi miaka 10. Sana sisi tulivyopindua meza sasa hivi, na sisi viongozi wetu wamesema tutachukua miaka 10. Kwa hiyo sasa wajipange kisaikolojia, kwa sababu mpira una matokeo matatu. Yaani wao walijiona Mungu mtu, wao wanashinda tu wanashinda, lakini sasa hivi hawashindi. Kwa hiyo watulie, mpira ndo ulivyo. Kama sisi Yanga tunataka kuchukua miaka 10, sio mingi, watulie tuchukue miaka 10 na wao wataendelea. Mbona Bayern Munich kachukua pale misimu 11, alafu sasa hivi kachukua Leverkusen. Kwa hiyo inawezekana.
Sawa, mchezaji gani wa Young Africans ambaye leo kwako amekuvutia zaidi, labda tunaweza tukasema ndio man of the match?
Stefan Aziz Ki amecheza vizuri, japokuwa mimi huwa nasema ni timu nzima, ila Stefan amenivutia kwa sababu alikuwa anajiamini, alikuwa ana dribble mipira yenye maana zaidi. Amecheza vizuri na Mzize pia amecheza vizuri, amejitahidi sana.
Kama una lolote kwenda kwa mashabiki wote wa timu zote mbili kwenye swala la mpira, kama una lolote.
Mimi sina lolote.
Sina lolote kwa mashabiki, tuendelee kuja viwanjani, tusisuse mechi. Leo wamesikitisha sana mashabiki wa Simba kwa sababu hawajaja kiwanjani, sijui kwa sababu gani. Mimi nawaambia mpira huko hivyo, usisikilize tambo za sisi mashabiki wa Yanga ukatuogopa kuja uwanjani. Wangekuja tu kiwanjani. Timu yao imeperform vizuri, lakini mashabiki wa Simba wameiangusha timu yao.
Sawa, sisi tunakushukuru na tunakupenda sana Makame.
Poa, na mimi nawapenda.